Kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 15. Ukipata unaweza kusimama ili uweze kusoma. Waebrania sura ya 8 mstari wa 13.
Biblia inasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu hicho cha Waebrania, tumesema kwamba tutakwenda kujifunza kwa habari ya agano jipya. Agano ni mapatano au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipochukua uamuzi wa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, manake wewe ulifanya agano jipya. Haijalishi ulikiri jana, ulikiri leo, lakini hapo ndipo ulipoanza agano jipya na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika maneno ya Mungu anasema agano la Mungu ni la milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, swala linakuja kwetu sisi. Je, tunakaa katika hilo agano ambalo Mungu ameliweka yeye kwamba ni la milele? Na ukishafanya agano jipya, unaporudi nyuma, manake bado hujaanza agano jipya. Agano jipya unapochukua hatua ile siku ya kwanza, pale unapokubaliana na Mungu kwamba mimi Mungu nitakufuata, mimi nimekuamini wewe, manake unakubaliana na Mungu. Lakini unapochukua hatua ya kurudi nyuma, manake tayari lile agano umeshalivunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua yako ya kwanza ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, manake umekubaliana na Mungu kwamba mimi na wewe, wewe na mimi mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sababu ya kurudi nyuma, hakuna sababu ya kudanganyika, kwa sababu katika agano ambalo mmepatana, Mungu ameweka ahadi zilizo nyingi ili aweze kukutetea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Agano ulilofanya ni thabiti. Agano lako na Mungu ni agano ambalo litakufanya wewe upate yale mambo ambayo ulikuwa huyapati. Tunaamini kwamba kuna watu ambao shetani anawafanyia agano, yaani kwamba wewe mtu mwingine ambaye uko mahali hapa, mtu mwingine anafanya agano kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kukutoa kafara kwa mashetani. Lakini ukishaamua kufanya agano na Mungu, basi Mungu anaweza kuondoa yale mapando ambayo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba linapofanyika agano jipya, manake yale mambo ya zamani hayatasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wapo watu ambao walipanga mipango mingi kwa ajili yako, basi Kristo akisha kuingia, ukisha kupatana na Mungu, hakuna agano ambalo litasimama, kwa sababu Mungu amekuona wewe wa thamani, na kwa mwito huo basi hakuna mtu ambaye atasimama aweze kushindana na Mungu wakati wewe umekuwa ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba ikiwa yako mambo au maagano ambayo yalifanywa kinyume na Mungu, Mungu ukisha kupatana na Mungu, lile agano la kale halitaweza kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo, ile roho ya kukataliwa inatoeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo, ile roho ya umasikini, kuna roho za umasikini ambazo huwa zinapandikizwa, zinakwenda kutolewa, kwa maana Kristo uliyefanya agano naye hata acha yale mapando yaendelee kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine huwa unapochukua hatua ya kumpokea Kristo linaonekana ni jambo la kawaida sana. Lakini Mungu akishaanza kufanya mambo katika maisha yako, ndipo hapo huoni sababu ya kurudi nyuma, kwa sababu Bwana anayaondoa